Nikakuta wananchi wote wanaunga mkono juhudi ya rais kuunganisha Wakenya na kufanya Wakenya wawe kitu moja. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi sana kwa sababu umefungua ukurasa mpya katika uongozi wa taifa letu. Mimi mwezi mmoja iliyopita singefikiria, hata singeota ya kwamba siku moja nitakuwa waziri katika serikali yako. Na leo hii mimi ni waziri wako wa kawi. Mimi nitarudi hapa mara nyingi kuunganisha stima. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wananchi wa Nandi hoye! Sijasikia bado. Nandi hoye! Rais wetu ya Jamhuri ya Kenya, asante sana kuniwezesha kufika hapa Aldai. Na hapo zamani tulikuwa tunazurura hapa Aldai pamoja na rais kutafuta kura. Tulikuwa kwa chama moja, lakini kwa sasa ile kitu muhimu na lazima tujue, hata tuwe na vyama vingi, Kenya is one indivisible nation. Kenya is one country and is a country of one people. Na nikafurahia sana mkizungumza mambo ya maendeleo. Nasikia barabara ya kwenda Kisumu. Sijasikia inaenda Kapsabet ama Nandi, Kisumu. Yaani Kisumu ni London. Na tena nikasikia inaenda Yala. Hiyo pia ni Kenya. Sasa nikimwona Bwana Anyang', nitamwambia huko Nandi watu wanafurahia sana maendeleo ambayo zinaenda Kisumu. Sasa watu wa Nandi wakija Kisumu, ujue ya kwamba hawa ni watu wa maana sana sana. Na hata kama kuna wasichana Wajaluo, tutasema Nandi ni mahali pazuri sana kuishi. Wakina mama wa Nandi, usione vibaya nikisema hivyo, kwa sababu sisi ni nchi moja. But I want to appeal to you. As one nation, tunaweza kuwa na matatizo, lakini lazima tuongee. Tuweke njia Kenya katika njia ambayo imenyoroka na tutii sheria na katiba yetu. Kwa hivyo mimi nakuomba Rais, usichoke. Sometimes the task is daunting, lakini with the people behind you and the people behind the constitution, nothing can defeat us. We will get there. Na wewe najua wiki ijayo utakuwa huko Kisumu na Siaya na Migori, itajaa kuliko vile imejaa hapa. Na tunawaaliki pia mkuje na rais. Asante sana rais.
Asante sana. Hapa niko na viongozi wengi, lakini sasa nyinyi mtapunguza maneno. Ndio chairman wetu wa education, Mura Rameli.
Oye! Rais, tunashukuru sana ukifika hapa kama viongozi wa Nandi. Na tunaongea hapa kwanza kabisa tushukrani kwa tufanyia. Kwanza hii barabara, acha nirudie hii barabara. Hii barabara kule sehemu ya Tinderet mpaka Miwani mpaka sehemu ya Potopoto. Na hii barabara imepimwa na watu ya Kera. 2016 ilipimwa. Na ile kitu tu nataka nikuambie, kuanzia kule chini mpaka hapa juu ni kilomita kidogo. Na itasaidia sisi watu ya miwa kule chini mpaka Kisumu, mpaka sehemu ya Ahero, mpaka sehemu ya Potopoto. Ya pili, mambo ya soko nasema asante kwa sababu soko sasa inaendelea. Lakini ya muhimu sana ni hizi barabara kule kwetu Timboroa, barabara inaendelea, contractor yako. Nasema asante. Lakini jana rais, tulipata mshtuko sana kama kamati ya elimu kwa sababu tulipitisha 18 billion kwa budget. Na tuliongea na chairman. Juzi tulikuwa na mambo katika social media kwamba ati pesa hakuna, lakini kuhakikisha budget hupitishwa bunge. Pesa budget hupitishwi kwingine. Naambia wananchi ya kwamba tuko na pesa ya kuajiri walimu ya JSS. Si namna hiyo? Ya mwisho rais, hapa chini tuko na squatters Chemelil. Na waziri hako hapa. Tunataka tupatiane titles Katika hiyo area ya Chemelil yote, na pia uje ufungue market yetu katika boda yetu na Kisumu, mahali inaitwa Kibigori, na ukitufanyia hiyo hatuna shida yote.
Sawa sawa. Sasa vile utafanya, mtaandamana na huyu waziri, mumpitishe hapa kwa maskota, angalie ya pange.
Na waziri yako hapa. Aha. Ndio tupatie our title deeds.
Sawa sawa, Kongo.
Asante sana rais, asante.
Tuko na huyu kijana anaitwa Bwana Kituru, mbunge wa Nandi.
Asante sana, Your Excellency. Chamgei biikab Kobujoi. Excellency, leo umemaliza ya Nandi County kwa sababu kuna wakati ulikuja Mosop, umeenda kule Tinderet, ukakuja Nandi Hills juzi na Chesumei na Emgwen. Rani anyun kokaitu emetab Aldai. Kimeche kelechin kongoi. Kokaik kityo, Your Excellency, konginyo last week Nandi Hills, kokonyimwa tuguk cheechen abiyong'ot kibire kasi kipng'etoindo ing olin. Lakini kalen aker anyun ko kokecham biikab Aldai sa tuguk chakaimwa kakochang'a missing. Asanteni sana.
Haya, tuko na mbunge mwingine anaitwa Lelmengit, kijana engineer kutoka kule Emgwen. 1 minute.
Watu wa Aldai, mjambo. Your Excellency, yangu ya kwanza tu ni kushukuru kwa sababu umefika hapa Nandi County. Kila wakati unapofika hapa wewe unakuwa baraka kwetu. Anane big up Kobujoi. Ya mwisho, Your Excellency, mimi kama kiongozi kijana pia mimi hii barabara ambao umeshasema ya kuenda kuanzia Kobujoi, kuanzia Kisumu mpaka Yala Aldai inashika 3 constituencies, Your Excellency. That is why ni jambo la muhimu. Ya mwisho, Your Excellency, ni maneno ya shamba. Hiyo title deeds ambayo mimi niko kwenye kamati ya lands na kuna hii maneno ya settlement Chepkumia scheme mpaka Ngerek, hiyo sehemu nyingine, Your Excellency. Naomba hiyo ile tutilie maanani ili hao watu wote wapate title deeds.
Alice Wahome amesikia, waziri wangu amesikia.
Okay, yeah, thank you, Your Excellency. Ya Mwenyezi Mungu awabariki.
Niko na Mandago hapa ambaye ni seneta wetu wa kule Uasin Gishu, awasalimie.
Biikab Kobujoi chamgei. Oamune? Your Excellency, ameche amwochi bichu ng'oliot agenge. Kaker tekset netesetai eng yu ak chemeche ketech. Atinye maswali eng bichebo Aldai. Oboisie TTI ni ko akwek chepkosomoni soeku pundinik anan omeche soeku chenyorobokchini pundinik chekamonorune koret age. Kimeche obe TTI unoto anan maunon? Your Excellency, kimeche kemwa kongoi ng'alekab milk coolers chekaimwa ile mi budget. Angot achek eng Uasin Gishu kotokorarta 23 kesome sikonech. Nebo let, Your Excellency, ko kakas ale kokoriebin chi eng ng'alekab bandek. Amache anai ale ng'o noto amu ii koruiyo beek ako koibenen 23 ara manyo koibenech 2. So kimeche kesom Your Excellency kele ngoribkei chichoton amu achek ko ki kabotikab bandek ko kokerire Kenya kotekemi 5000 ako kokesukan akoi between 3500 akoi 4 asikobiyo. Anan olene wakulima? Kongoi missing biikab Aldai.
Haya, niko hapa na ndugu yangu Bwana Kimose, wewe Kimose, mji jirani, mji yetu ya Hamisi hapa chini.
Watu wa Nandi hamjambo. Bwana asifiwe. Your Excellency, sir, there is only one thing that I want to tell you today. Hiyo barabara ambayo itapeleka haya maziwa Kisumu, Hamisi na Kakamega inaitwa Jebrok Hamisi Road. Hiyo ukitengeneza tu hiyo peke yake ni 7 kilometers itakuwa sawa sawa. Na tukimaliza na hiyo itakuwa nakuja kuimba tu tundu tuleyo tulegembe tembe yo turaba.
Haya, niko na mama wetu anaitwa Dagala, mama wetu mbunge wa kina mama wa Vihiga, jirani zetu hapa chini.
Watu wa Aldai, Mlembe, Jamge, Omne, mko wazima? Rais amekuja ama hajakuja? Si mimi jirani nimekuja. Pia vile mimi jirani nimeingia hapa rais, pia nimesikia maombi yao, na hiyo tena naombea watu wangu wa Vihiga. Vihiga pia Seremu hapa, we share that market. Na vile waziri ako hapa, aenda apitie hivi akiangalia hiyo market ya Seremu. Na tena mimi pia rais, mimi natamani kukaa hapa Nandi na lakini pia vile wamesema kuna squatters pale Nandi hapa, pia pale Shiru wako. Watu walihamia pale Shiru wanaomba title deed. Na nimeuliza hivyo kwa sababu waziri yako hapa. Utume aende aone watu wa kwa Bosa wapate title deed.
Kwaherini sana, no?
Asante.
Wakati president atakuja Vihiga, si mtakuja na yeye? Mkuja mkule mrenda saisere.
Lakini si mrenda peke yake. Ongeza ingo.
Tutaongeza rais kwa sababu wewe ni shemeji yetu. Si umeoa msichana yetu? Kama angekuwa msichana yetu ungekuwa na hii suit.
Haya. Sasa waziri, wewe kuna soko kubwa sana hapo Sereni. Huyo mama amesema ukweli. Between Nandi and Vihiga. So uende upitie hapo uangalie ndio tuwajengee soko. Na hiyo pia squatters, huyo mama amesema hiyo ni sawa sawa. Wakati unapanga squatters ile meli alisema saidia watu wa Shiru pia, si ndio? Haya, tuko na deputy governor wetu kumwachamge kitio.
Chamgei biikab Kobujoi, chamgei biikab Nandi. Ongikatkei kole kongoi Your Excellency amu kenyo irutochech. Kitochin ak kechomin, we are behind you 100%.
Tuko na MCA wetu. Wewe MCA simama hapo, sema tu jambo. Urengo. Ngoja Alan, songa hapa karibu. Haya, huyu MCA sema jambo.
Asante sana. Tunaomba Your Excellency, najua hao wenyeji wa hapa wamenituma, niko nao ground, na hizi shida ambazo hao viongozi wenzangu wamesema, na Your Excellency, kwa hakika.